Semaje, umeona ilipanga hili? Leo ama zake ama zangu. Huyo chifu naenda moja kwa moja mpaka kwa chifu. Damu itamwagika katika hiki kijiji.
Sawa baba mkwe.
Usisahau kusubscribe ili kupata kazi mpya. Kichele TV, ndoa ya lazima.
Kupata kazi zetu, ingia YouTube Kichele TV.
Chausiku, nakupenda. Mpaka sasa hivi umeshakuwa mke wangu. Na wewe unanipenda?
Nakupenda pia.
Kweli? Kila kitu cha chief kitakuwa chini yako.
Sawa. Mimi nakubaliana na yote kwa yani nitataka wewe mimi nikufanyie nitafanya sababu sasa hivi nimeshakuwa mke wako.
Kweli? Sasa hivi wewe ni mke wa chief. Yule jamaa yule achana naye. Hana chochote, hata kusaidia. Unajua chief ana kila kitu. Mali zote za chief zitakuwa za kwako. Sasa hivi umeridhika kuwa na mimi.
Sasa hivi mimi nakubaliana kukaa na wewe.
Mara hii itakuwa ya kwako.
Nimefurahi sana kwa Malikia. Nimepapenda hapa pazuri sana.
Si ndio kwa chief mwenyewe? Mali zote za chief zitakuwa za kwako.
Kweli nimefurahi sana.
Sawa.
Ndio.
Na zote hizi ambazo unaziona hapa ni mali zote za chief. Umenielewa?
Ndio.
Naomba unipende zaidi. Kwa maana ya kuitwa chief. Kwa hiyo wewe sasa hivi vitu vyote vitakuwa chini yako. Tuko pamoja.
Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Tutashirikiana kwa kila jambo.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Chausiku! Chausiku unanisaliti mimi Chausiku. Ina maana maneno yote alikuwa ananiambia kumbe ni uongo, sio? Chausiku. Unajitoa kwa ajili yako. Leo unaona mimi sina thamani. Yaani unakaa pamoja na chifu afu unambusu kabisa mbele yangu. Chausiku. Chausiku. Leo chifu anakufa. Na kama chifu hajafa basi mimi leo nakufa.
Achana naye.
Chausiku leo.
Huyu hapa ndio yule mlima miogo.
Ndio huyo.
Ni huyu.
Unasubiri kunizuia sio? Sikia ukwambie kijana. Haujui mapenzi yanavyouma. Unatetea vitu ambavyo vijui. Nadhani hajakukuta wewe. Sasa wewe pamoja na chifu wako leo naomaliza.
Sasa sikia, unanipenda mimi?
Nakupenda.
Basi waamuru vijana wako wamwache, wampe adhabu nyingine, usimpige tena.
Kwa sababu gani?
Yote ile ila usimpige.
Haya, nyie maskari. Wewe acha. Kamateni mkamfunge kule ndani. Sawa? Boss. Fanya haraka.
Chausiku. Napigwa kwa ajili yako Chausiku. Chausiku. Asante Chausiku.
Nashukuru nini?
Asante sana Chausiku.
Hebu mtoeni hapa, asije katapika bure.
Pelekeni kule bwana mkamfunge. Pelekeni kule mkamfunge.
Hebu mtoeni hapa.
Mpaka ujaze. Kuna hivi ni mvivu huyu. Kwani anashinda kubeba? Mvivu kitu gani bwana? Maji mengi haya.
Jamani, mna habari kwanza?
Habari gani? Yaani wewe uchokaji tu, umbea tu.
Si unajua Kichele nyinyi?
Mimi Kichele yule rafiki yangu.
Sema kama kuna chifu.
Ha? Kakamatwa na chifu? Unajua ni detective. Yaani umesema Kichele kakamatwa na chifu. Kwani chanzo cha kukamatwa ni nini?
Kwani hujui chanzo?
Ndio nakisikia hapa.
Si anamkimbilia yule Chausiku.
Aha.
Huyo Kichele ambaye anajikuta yeye ndio mwamba anaweza kupigana na chifu.
Alipokamatwa na chifu, akapigwa kidogo, chifu tu akasema mfungeni.
Wewe na kwa chifu ulikuwa unatafuta nini?
Jamani, nilikuwa napita, nilikuwa naenda kwa mpenzi wangu.
Naisi hata maneno yako wewe. Wewe.
Sasa sikia bwana, sijamaliza bado story yangu. Kamuona cha usiku anatoka ndani, akamshika mpenzi wake na akakimbia. Sasa sijui amekimbilia wapi.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Nimechoka bwana.
Jikaze sasa, sasa tutafanyaje eh?
Nimechoka.
Mimi mwenyewe nimechoka lakini hivyo hivyo na najikaza tu, jikaze.
Hata mimi ingekuwa ni mimi. Mimi mwenyewe ningepigana na yoyote yule kutetea penzi langu.
Kwani kuna mapenzi ya kulazimishana?
Hakuna kabisa.
Kwa hiyo wewe siku zote hizi ulizokuwa unaishi na mimi kumbe ulikuwa unaniongopea. Unajua kabisa kuwa mimi nampenda chifu na niko tayari kufanya chochote. Alafu uoni haya unaongea maneno kuhusu chifu mbele yangu kweli?
Kelele na wewe. Ndiko mawazo yote yamekupelekea huko. Mtu mwenyewe mvivu wa kufanya kazi tu kwenye maji unakuja kuchota saa 12 jioni.
Hapana kaka.
Ungekuwa unampenda chifu, ungekuwa ushaniambia muda sana, lakini unaonekana wewe haumpendi chifu. Unataka tu kumchifu.
Nampenda chifu nyie, mngejua kwanza.
Ndiko akili zimeishia kaone ka kichwa kama katoto kadagaa. Hebu toka hapa, una haki ya kuolewa na chifu wewe.
Umeshaanza kunichamba tayari. Hebu niangalie umesemaje? Au sijakusikia dada yangu.
Nampenda chifu.
Unizidi mimi mwenzako, mimi nampenda kuliko hata wewe.
Wewe mvivu wewe, kufanya tu hata kazi.
Ndio nampenda chifu.
Umeona?
Kwanza unajua mapenzi wewe.
Kwani wewe una nguo? Ukiwa mke wa chifu utapiganiaje wananchi wako?
Kaka, naomba unipishe kwanza mimi.
Yaani hapo simpishi mtu. Kwanza mmesha ni bora ndio wale wakuolewa na chifu kweli. Mimi namuombea ndugu yangu Kichele ampate mpenzi wake na huyo chifu anayeongoza kimabavu.
Kaka mwenyewe.
Tangulieni huko niwawekee ulinzi. Wewe unaacha kuolewa na mimi unataka kuolewa na yule mzee.
Masuku, hakikisha tunawapata wote wawili.
Leo lazima tuwapate.
Wewe unapita huku, mimi napita huku. Yaani hao washenzi leo hii lazima wapatikane tena wote wawili.
Ndio tunaondoka.
Tumeelewana? Hivi hivi.
Ndio tunaondoka hivi.
Let's go. Ulizani unaweza kukimbia eh? Sasa leo utakubali. Unaweza kumkimbia chifu nyie?
Najikutia wajanja. Sasa leo mmekamatwa.
Sikia niambie, mimi siwaogopi. Hamna mtu yote ninayemuogopa. Sio nyie Hata chifu wenu.
Leo utakubali, mpumbavu wewe.
Leo unasemaje wewe mjinga?
Anaweza kumkimbia chifu huyu mshenzi huyu.
Mjinga mmoja wewe.
Sasa leo utasali sala zako za mwisho. Leo ndio kifo chako mbele ya wanaimaya wote. Tunakunyoka. Watu walifanya wewe ndio mwamba eh? Unaweza kutoroka na mke wa chifu. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho. Wewe na huyo mpenzi wako. Kisha tumpoteze hata mmoja wote.
Cha usiku. Tunafanyaje?
Nasikia nikwambie.
Ndio mpenzi wangu.
Wacha nikamate mimi. Anipeleke kwa chifu. Najua hata akinipeleka hawezi kanifanya kitu chochote.
Inakuwaje sasa ukamate wewe? Alafu nikuache. Yaani wewe mpenzi wangu nikuache mwenyewe? Hivyo fikira utakapofika himaya ya chifu, atakuacha salama kweli?
Hawezi akaniua kwa sababu ananipenda sana. Natambua uko unakwenda. Usisahau kama mimi bado nakupenda sana.
Cha usiku. Nakupenda sana. Sawa. Ngoja nisikize ushauri wako. Naondoka. Ila nitarudi kuja kukuokoa.
Sawa.
Penda sana.
Kupata mwendelezo, ingia YouTube, andika Kichele TV, ndoa ya lazima. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.